Obinna this. We are giving him until tomorrow. Afungue live. I apologize. I am a Kenyan woman who has felt offended by those statements. And I am presenting women. We have children. And we want these our children to respect us. We
Hii nyani haoni kundule kweli. Nyani haoni kundule kweli. Mkuki ni tamu kwa nguruwe, kwa binadamu ni chungu. Ukweli inauma. Kwa nini nasema hivi? Umesikia bila Nyako naongea hapa? Kila mtu kwa TikTok sahii wanasomea Obinna na hawajiangalii. Nyako, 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 unajisikia kweli ukiongea ukiuona Obinna? Unasikia kweli ukijisikia ukicorrect Obinna? Unajisikia kweli kweli? Hata shetani pia anaweza correct malaika. Shetani pia anaweza fundisha malaika, si ndio? Nyako wewe hapa kwa TikTok umetukana familia ya watu aje? Hapa kwa TikTok umetukana mama ya watu aje? Hapa kwa TikTok umetukana uchi ya watu aje? Hapa kwa TikTok umetukana baba ya watu aje? Hapa kwa TikTok umetukana watoto wa watu aje? Hapa kwa TikTok umebehave aje? Umejua uko na watoto bila unabehave kwa TikTok? Hujui kama watoto wako wataangalia hizo vitu kwa TikTok? Hapa kwa social media wewe umebehave aje? Wewe sahii wewe ni mzazi, wewe ni mama, wewe una present women, una present mashosho, una present whatever. Unajiona sana. Wewe una behave aje kwa TikTok? Wewe uko na record mzuri hapo kwa TikTok? Niambie record gani mzuri hapo kwa TikTok mtu anaweza chukua kwako, kwa mavazi, kwa kuongea. Tuonyeshe before you raise your fingers kwa Obinna, or before utoe macho yako yote kwa Obinna, or before you raise your voice kwa Obinna. Wewe tuambie Nyako, tabia zako hapo kwa TikTok zinanuka mavi au zinanuka marashi? Tabia zako hapo kwa TikTok ni za baa au ni za kanisa? Tabia zako hapo kwa TikTok ni za binguni au ni za hellfire? Tabia zako hapo kwa TikTok ni za wazazi au ni za nini malaya? Tabia zako hapo kwa TikTok ni tabia ya mama au ni tabia ya sijui ni wasichana? Wewe kwanza jiangalie before ucorrect Obinna. Obinna hana kosa, Obinna ako na kosa, eh? Unapea Obinna uone, kwani hii kitu nauma? Nyinyi wasichana wa Kenya, je, unajiosha na maji kweli ukienda kwa choo? Swali ya kwanza lazima ujiulize. Wasichana wote wa Kenya wa Kristo, nyinyi ukienda choo unaenda na maji? Jiulize ni swali, unaenda na tishu? Tishu inatoa harufu ya mavi au ni maji inatoa harufu ya maji? Wacheni kuonea Obinna hapa kwa TikTok. Hatutanyamaza ukionea Obinna. Kuna wale nafaa wa correct Obinna, si wewe. Nyinyi wakati gani ulikuwa malaika? Nyinyi wakati gani umekuwa mapastor wa bishop hapo? Nyinyi wakati gani uko na tabia mzuri una correct Obinna? Kweli nyani haoni kundule. Wacha tuendelee kusikia ya mwisho.
Not even requesting, we are demanding.
Wewe nani alikudemand wakati tabia zako nanukaga hapo kwa TikTok? Nani alikudemand? Nani alikudemand Nyako? Wewe sasa una demand watu. Kwani wewe ni mzazi Obinna? Wewe najua unamchukia Obinna, uko na personal reason Obinna.
Obinna, we are demanding that you come out and apologize publicly to us. I'm telling you.
No, Nyako, you are the first person to come out and apologize to Kenya and apologize to wazazi and apologize to women, kwa sababu tabia zako, you are not presenting good women or bad women, you are presenting evil. Where you are demanding Obinna akuja aombe msamaha. Wewe nani alikudemand wakati ulikuwa unafanya vitu vya abaya hapa kwa TikTok ukuje apologize? Siku gani ulikuja ukaapologize kwa public? Wewe una demand Obinna afanye ABCD kama nani? Kama mama yake, kama mzazi wake, Kama mtoto wake, kama relative yake, kama nani. Wewe ujioni? Wewe ujioni? Wacheni Obinna peke yake. Wewe uko na personal hate na Obinna. Nyako, you know you. Unangojanga tu kitu kidogo kwa Obinna hivi umeongea. Kitu kidogo tu kwa Obinna hivi umeongea. Wewe uko na hate na Obinna. Unangoja tu kitu kidogo kwa Obinna hivi umeshachukua. You hate Obinna. We know you, Nyako. Na nimemaliza.